Kunako timu ya taifa ya Kenya kuna mnyama mmoja anavaa jezi nambari 10 mgongoni, anaitwa Austin. Mshikaji yeye pia anacheza ndani ya klabu ya Gor Mahia. Umri wake ni miaka 25. Unajua pale Kenya rais yeye kwa upande wake ametoa bonus kubwa sana kwa wachezaji. Kwa mfano mkishinda mechi mnachukua milioni 1 ya Kikenya, sawa sawa na shilingi milioni 19 kwa pesa yetu ya Tanzania. Sasa mmoja wa wachezaji huyo ambaye nimemgusia Austin, yeye kwenye mpunga wa kwanza tu ambao waliokota kutoka kwenye wizara ile ya michezo pale Kenya, akamuuliza tu mama yake Evelyn Otieno, mama, mpo kwa nyumba? Unajua Wakenya hawasemi nyumbani. Wakenya, mpo kwa nyumba? Na mzee naye yupo nyumbani hapo kwa nyumba. Kijana mama yake akamwambia ndio. Akamwambia sawa, angalieni kwenye simu zenu. Yani nyinyi angalieni kwenye simu zenu.
Alikuwa ameshawezesha kijana haraka sana.
Yani yeye ile pesa yote ambayo alipewa yote aliidondosha kwa wazazi wake. Alipiga nusu kwa mama, nusu kwa baba. Yani mzigo wote, yani ile milioni 1 yote. Kwamba tano tano, laki tano laki tano, afu maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo
Amekosea kwa mama, angezidisha kidogo kama tufanyavyo Watanzania.
Asa alicheza fair. Yeye alicheza fair.
Safi kabisa.
Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Yawezekana mwanetu kwenye mapambano yako unatamani sana siku moja umwezeshe mzazi wako afurahi kupitia wewe. Hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu kuna siku inaweza ikatokea huku na huku umeokota bingo, mama yako pia akafurahi, kama ambavyo mzazi wa Austin Odhiambo naye pia anafurahi kwa kile ambacho kinafanyika kwenye michuano ya CHAN. Kwa hiyo upendo unavyozidi kuongezeka, ndio maana pia unaona washikaji uwanjani wanavuja sana
jasho.